Kila mmoja wetu anafahamu tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo letu litakuwa namna gani tunaabudu, ibada ni nini, kikosa ibada inakuwaje, labda inakuwa hivyo, lakini tujalie sio wote tunaofahamu. Kwa mujibu wa maelezo ya wanachuoni, ibada ni jina la kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu na kuridhika kuona linafanyika katika maneno na katika matendo. Hii litakuwa ni ibada. Hii ni maana pana, maana ya jumla, na zipo ibada maalum, lakini kwa ujumla wake neno hili ibada lina maana pana ya sura hiyo, jina la kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu na kuona kuridhika kuona linafanyika. Linaweza kuwa ni neno, linaweza kuwa ni tendo. Hili ni jambo la muhimu sana la kuzingatia. Qur'ani inasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Lakini jambo, wakati gani jambo linakuwa ibada na wakati gani linakuwa jambo si ibada? Jambo litakuwa ibada na jambo gani litakuwa si ibada? Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema innamal a'malu binniyati, hakika matendo ya wanadamu yatapimwa kwa kuzingatia nia na makusudio wanayoyafanya mambo hayo. Kwa hivyo jambo litathibiti kuwa ibada ikiwa kusudio la kufanya jambo hilo umemkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hilo litakuwa ni ibada, na jambo hilo litakuwa ni maasi ikiwa kusudio la kulifanya jambo hilo hukumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, yako mambo mengi ambayo si katika ibada maalum, lakini yatathibiti kuingia kuwa ni ibada au kuwa ni maasi. Kwa mfano, ukitoa sadaka yako kumpa masikini kwa lengo la kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya hivyo kutakuwa ni sadaka, kutakuwa ni ibada. Ukiwaalika watu nyumbani kwako kwa lengo la kutaka mjuane, kwa sababu Qur'ani inasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Ukaona njia gani nitumie, ukaandaa chakula, ukawaita ndugu zako mje mle pamoja, kwa nia hiyo ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hilo kwako litakuwa ibada. Na kinyume chake, ukifanya maandalizi ya chakula nyumbani kwako kwa lengo la watu waone vitu vipya ulivyoingiza ndani ya nyumba yako, pengine umekwenda abroad umerudi, umekwenda majuu umerudi, una TV ya inchi 80, ya inchi 90, ya inchi 100. Sasa watu wataikuwaje hiyo? Umeandaa chakula ili waje watu nyumbani waone vile vitu. Kusudio hilo unalofanya litafanya kile chakula ulichokiandaa ni maasi, na hilo jambo unalofanya ni makosa. Kinachofanya kuwa si ibada ni nini? Kinachofanya kuwa ni maasi ni nini? Kusudio lako ulilofanya katika jambo hilo. Kwa hivyo tujitahidi kama Qur'ani inavyosema, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu ddin, watu hawakuamrishwa jambo isipokuwa wameamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena biikhlasi, kwa kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inawezekana ukaswali sala na ikawa unafanya maasi kama kuswali kwako sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kuna mtu anasali ili kuwaonesha watu kuwa anasali, kesho akaenda kuomba mkopo asikataliwe kwa sababu anaonekana huyu ni swala tano. Sala hii ni maasi, sala hii sio ibada. Sala hii itakuwa ibada kama tu imemkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba litumie jambo hili. Kama tulivyosema, ibada ni uwanja mpana, lakini ili uwe ibada inayokubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima iambatane na kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakikisha kila unalofanya limeingia katika ibada kwa kuzingatia tu kuweka nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa kila unalolifanya. Usipofanya hivyo, jambo lako litakuwa maasi, na bahati mbaya unaweza kufanya jambo zuri alafu ukapata malipo mabaya, kupata dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kukosa nia tu njema katika kuliendea jambo lako.
Mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila unachokitoa kwa ajili ya familia yako, hiyo ni sadaka. Inategemea tu umefanya hivyo kwa ajili ya kutimiza radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasema katika ndoa kuna haki na wajibu. Pale mume anapotimiza haki ya kutimiza mahitaji ya familia yake, ikiwemo chakula, ada ya shule, nauli ya kwenda shuleni, kumnunulia nguo, nguo ya sikukuu, kwamba nafanya kazi, nafanya haya kwa ajili yako Mwenyezi Mungu, umenikabidhi kuwa mie ndio msimamizi wa hawa. Jambo hilo kwako ni ibada na unaandikiwa sadaka. Na ndiyo maana hatutaraji kumuona baba kawa bakhili kwa watoto wake. Huwi bakhili kwa watoto wake isipokuwa we ni mjinga. Anayekuwa bakhili kwa watoto wake na kwa mkeo, huyu ni mjinga, kwa sababu kila unachokitoa kinarudi kuwa kwako. Kuna kitu ambacho wanaita kuwekeza na kusajili. Kama unahitaji kuwekeza na kusajili, tumia jambo lako katika kheri. Huko ndiko kuwekeza na huko ndiko kusajili. Kwa hiyo kila unachokitoa kwa watoto wako, ikiwa ni ada ya shule, ikiwa matumizi ya nyumbani, nguo za sikukuu, ukifanya hivyo kama wajibu niliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo kwako inaandikwa sadaka na utaikuta katika mizani ya mambo yako mema siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu yangu, usiwe bakhili kwa mkeo wala kwa watoto wako, kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee inayokuwekeza, inayokusaidia kuwekeza katika kibubu chako cha akhera. Utakikuta katika mawekezo ambayo hayana hasira. Mawekezo hayana hasira namna gani? Sijawahi kumwona mzazi amechukia kuambiwa na watoto wake, baba tuletee machungwa. Ukimwona mtu anakasirika ni ule msemo wa Kiswahili, maskini hapendi mtoto. Maskini hapendi mtoto kwa maana huyu mtoto anataka machungwa, mimi hela zenyewe sina, njia yake nitamzuia vipi? Wewe roho tu, kwani huli ukashiba huko? Huyu ni maskini. Lakini mzazi yoyote akiambiwa baba nataka chungwa, atajitahidi kuyaleta hata kabla hajaombwa, na azingatie kila analolifanya linaandikwa ni sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atalikuta siku ya Kiyama katika mizani ya mambo yake mema. Na jambo hilo kwa bahati nzuri halina kero. Usiwe mbakhili kwa mkeo wala usiwe mbakhili kwa wanao. Toa kwa ajili ya wanao, kila unachokitoa kwako kinaandikwa sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jubilatil qulubu habbu man asana ilaihi, nafsi inalazimika kumpenda aliyokufanyia vizuri. Utawarithisha watoto wako mapenzi kwako, hata siku akijalia Mwenyezi Mungu akakupa maarifa marefu, maisha marefu ukachoka. Naamini tunafahamu viumbe wote duniani wamegawanyika katika makundi mawili, hayawanun wa ghairu hayawani, yani viumbe hai na viumbe visivyo hai. Hayawani si kwa maana watu wasioelewa kitu. Hayawani ni viumbe hai na viumbe wasiokuwa hai. Na wale viumbe hai wamegawanyika makundi mawili, mukallafun wa ghairu mukallafi, wale wanaolazimishwa na sheria na wale wasiolazimishwa na sheria. Wote ni viumbe hai, lakini wako wanaolazimishwa na sheria na wako wasiolazimishwa na sheria. Wale wanaolazimishwa na sheria ndio wale wanaosema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu, kwa maana wapate kutenda yale yanayoniridhisha. Ndio maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa watende yale yanayoniridhisha. Na ibada ndiyo msingi mkuu wa maisha ya viumbe. Ibada ndiyo msingi mkuu wa maisha ya viumbe. Wale ambao hawalazimishwi na sheria wanaishi kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo alivyowapangia. Simba hawakiuki amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala hawakiuki amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upepo haukiuki amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maji hayakiuki amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vitu hai, lakini vyote vinakwenda kwa mujibu alivyopangiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaokiuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni makundi haya mawili, makundi ya majini na makundi ya wanadamu. Hawa ndio wanaokiuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao amewapangia ibada maalum. Ukiachilia mbali dhana pana ya ibada, wao Mwenyezi Mungu amewapangia ibada maalum. Na ibada maalum alizowapangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila ibada Mwenyezi Mungu ameipa kazi yake kwa wana viumbe hawa wawili. Kila ibada Mwenyezi Mungu ameipa kazi yake.
Katika hizi ibada maalum zinazoeleweka na watu wengi, ibada maalum ni swala, zaka, saumu na hija. Hizi ni ibada maalum ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezipanga, amezipangilia na kuzilazimisha kwa viumbe. Sio kwa maana hizo ndio ibada pekee zilizopo, lakini hizi ni ibada maalum ambazo kila kiumbe mukallafu anatakiwa azifanye, awe jini awe mwanadamu, anatakiwa afanye jambo hili, na haya akiyafanya yatabaki katika faida yake. Kwa hivyo ni muhimu sana kila mmoja wetu akajua tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana tumeumbwa ili tuishi kwa kutenda yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeishi tuseme na kufanya yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati tunafanya hayo, tutafanya hayo kwa faida yetu sisi katika maisha yetu ya kila siku. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupangia ibada maalum. Ibada hizi maalum ni ibada muhimu sana ambazo zinahitajika sana katika maisha yetu ya kila siku. Zisipokuwepo, maisha ya wanadamu yatakuwa yana matatizo makubwa sana kama jambo hilo halitakuwepo. Kwa mfano, chukua ibada maalum ya zaka. Ibada maalum ya zaka ni kuwalazimisha kila walio na kipato kikubwa watambue Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake, wa fi amwalihim, katika mali zao, haqqun ma'lum, zipo haki zinazojulikana, lisaili wal mahrum, kwa wanaoomba na wasioomba, zimo haki zao. Kwa maana ili mwanadamu atekeleze ibada ya kipato vizuri, anatakiwa akubali katika kipato kikubwa alichonacho ndani yake zimo haki za watu wengine. Kila mwanadamu mwenye kipato kikubwa anatakiwa azingatie msingi wa ibada hiyo, na anapozingatia msingi wa ibada hiyo, pamoja na kuwa anatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, anarahisisha maisha yake yeye na wanajamii wengine, kama Qur'ani inavyoashiria jambo hilo alipoambiwa Mtume Muhammad, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Mtume Muhammad, chukua zaka kutoka mali zao, hawa tumewapa kiwango kubwa cha kwao na cha wengine, chukua kile cha wengine, tutahiruhum, uwataharishe, uwataharishe mali isiyokuwa yao itoke katika mali zao, watuzakihim, na uwatakase ile mali zifike kwa wahusika wengine, ili chuki baina aliyonacho na asionacho isiwepo, lakini pia mapenzi baina yao yapatikane. Kwa sababu gani? Jubilatil qulubu hubba man ahsana ilaihi, nafsi ya mwanadamu inalazimika kumpenda aliyoifanyia vizuri. Kwa hivyo ikiwa wewe unao uwezo ukakumbuka kutoa kile ulichonacho ambacho ni ziada ya matumizi yako ukampa mtu mwingine, utakuwa umempa haki yake, lakini kwa kitendo kile unamlazimisha mtu huyo kukupenda, unamlazimisha mtu huyo kuwa mahusiano mazuri na wewe, unamlazimisha kuwa mtu huyo kuwa mlinzi wa mali yako hata pale inapotaka kufanyiwa uharibifu. Haya ni mambo ambayo yakifanyika kama ibada inavyotaka, ile ibada itatoa tija na manufaa kwa wafanya ibada bila ya wao kujua. Kijana wa Kiislamu, napenda ufahamu, narudia tena kukufahamisha, al-ibadatun ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Ibada ni jina la kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu na kuridhika kuliona linafanyika. Min alqauli wal amal, inawezekana likawa ni neno au ni tendo, na jambo hilo wakati unaolifanya unalifanya kwa faida yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea ibada maalum ili kila Muislamu azingatie, pamoja na mengi anayoyafanya, haya maalum lazima ayafanye kwa uhakika, kwa sababu ndiyo msingi unaoweza kumrahisishia mambo mengine kukaa sawa sawa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi kwa kuridhika au kwa kutenda yale yanayomridhisha. Miongoni mwa mambo maalum aliyotupangia Mwenyezi Mungu, nimekwambia mfano wa ibada ya zaka. Mwenyezi Mungu ametupangia ibada hiyo na akatuambia wazi, wa fi amwalihim haqqu maalum, na katika mali walizonazo watu zimo haki za watu wengine humo ndani yake. Kwa hivyo wakumbuke kuzitoa kwa wakati, wakumbuke kuzitoa kwa kiasi, kwa muda na kwa namna inayofaa. Hili jambo wakilifanya litajenga mapenzi kati yao na wengine, litaleta security na ulinzi wa mali zao, Litajenga mahusiano mazuri baina yao na wengine, na alhamdulillah ushirikiano wa kijamii utakuwa mkubwa kwa namna hiyo. Kwa hivyo aliyepata kingi sio kwa maana yeye mjanja sana, sio kwa maana mjuzi sana, na waliokosa sio kwa maana wajinga sana, hawakusoma au hawana. Hapana, ule ni mtihani tu wa Mwenyezi Mungu, kama Qur'ani inavyosema, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani. Mwenyezi Mungu anapopewa mtihani na Mungu akapewa riziki kubwa sana mpaka akawa tajiri, fayaqulu rabbi akramani, lakini Mungu anasema huo nimekupa mtihani. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, na ama akimpa mtihani mwingine akampunguzia, sio ujinga, Mungu kampa mtihani tu. Hiyo kupata na kupungukiwa au kupata na kukosa ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa tunatakiwa tuishi katika misingi ya ibada, tunatakiwa tuishi kwa kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa namna yanavyomridhisha Mwenyezi Mungu, bila ya kuharibu shughuli zetu wala bila kuharibu mustakbali wetu, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunafanya hivyo kwa faida yetu.